Nilimpata na boyfriend yake having a good time.
Wait, ati ulimpata na boyfriend yake?
Yeah.
Na wewe ulikuwa nani kwa hii relationship?
So
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see, I have a friend of mine hapa anaitwa Mbeche. Hi.
hi, niko poa.
Kwaje? Of course, Angels, this is another segment inaitwa character development. Yani ushaipigwa character development. Mbeche atatupatia story yake saa hizi tu, atuambie venye huo msichana alimfanyia hii Kanairo, and don't forget to subscribe. So Mbeche, aha, bado mko pamoja kwanza?
Yeah. Sasa kwa ushapigwa, si ushapigwa. So unasonga tu.
Uh-huh.
So in as much as manze muliongea na shetani, lakini inayo ilikuwa mbaya.
So what was her name?
So I can't disclose jina yake.
Tumpatie jina.
Ah, tusumbe jua ni dem. Ni dem tu fulani. Namtakia mazuri mahali ako sahii.
So what happened?
So this time nime si tulikuwa long holiday. Nimepatana na huyu dem. Tumevibe, tumevibe. Ah, ndio nikamweka move, akakubali. Yeah. So tukarudi shule. Niko hapa UoN. Yeah, so hii sem si unajua ni ile long distance.
Yeah, alikuwa ushago wapi?
Yeah, zizi ako Nax, Egerton, home ni Nax.
Okay.
So ni ile ni long distance. So yeye ni wa Egerton, mi ni wa UoN hapa. So at least kila siku phone call, phone call. Ndio bado ndio inaitwangaje.
Ndio.
Ndio aone bado niko, nijue bado alikuwa na call, nilikuwa na call. So haya tukaenda hii elections.
Elections za 20?
Hii
Oh, these elections zinaendelea saizi. Okay.
sahizi tu. So nilienda on Friday kuanzia last year.
Na sasa mlikuwa pamoja for how long? Last year?
Yeah.
Wow.
So kuanzia Friday, nilienda home Friday. So nimefika hivi home Friday kwa saa 9 Nakuru, nataka kupiga kura on Tuesday.
Yes.
So nimefika home kama kawaida, si anastay, tunaishi hapo karibu na Egerton. So anastay kwa keja yake, amelipiwa na wazazi kwa keja yake hapo.
Yeah, kwenda nyumbani.
Si alichukulia yake Nakuru. So by
Oh, so she was staying there so that she can vote.
default ilikuwa tupatane. So yeah, mi nimefika, najua room yake, niko na key.
Uko na extra key? Okay.
Tuko like unaona ilikuwa imefika hadi anaanza kupea key. So niko na key. So mi hadi siku imagine niliingia kwa gate yetu, nikaacha bag zangu hapo nikijua bro atakuja azichukue azieke kwa nyumba. So mi nikaenda, si niko na key ya keja. Yeah. So hakuwa anani expect. She was never expecting me.
So ulikuwa unaenda kumpiga surprise.
Surprising I'm home, eh.
But you are the one who was going to be surprised.
Ah, wacha nikupe story, yeah, story ni yangu, eh.
Sawa.
Wacha nikupe story.
Okay.
So ndio mimi nimepitia hapo home kuna supa, nikasema wacha nipitie nichukue one two one two madem, nichukue at least hata kama ni juo, Del Monte hivi. Yeah, chukue keki hivyo snacks. Huwezi enda mkono mtupu, yeah, you get all the time, yeah.
Yeah, after mjaonana wewe uko Nairobi yako, uko Nakuru,
Hadi top yenye nilikuwa nimenunua na kofia. Alikuwa anapenda kofia, nilikuwa nimempromise fulani.
So ulikuwa umemfanyia ka shopping.
Kashopping tu vizuri.
Okay.
Yeah. I like unaona kama mwanaume vitu zingine huambiwangi ufanye. Yeah. So nikafika sa kasawa si niko na nini ya keja yake key. Nikafungua.
Ukafungua mlango.
Eh, ilikuwa imefungwa. But sasa sikuwa najua kuna watu nikafungua mlango.
So
Ha, nikasikia sasa anawezaje, nikasikia ndio nilimsikia ako kwa room yake. Sasa nikashangaa anawezaje kuwa kwa nyumba yake na amejifungia ndani. So mi kufungua hivi the room.
We? Alisikia ukifungua?
Ah, hakusikia, si unajua, hakusikia.
Okay.
Living ni one bedroom, so room iko huko ndani.
Oh, alikuwa kwa bedroom.
Eh, manze jo.
Okay. Yes.
Ha, Nilimpata na boyfriend yake having a good time.
Wait, ati ulimpata na boyfriend yake?
Yeah.
Na wewe ulikuwa nani kwa hii relationship?
So mi sijui.
What?
Yeah, she knows best, eh?
Uh-huh.
Yeah, she knows best.
So wait, venye ulimpata hivyo sasa,
Yeah.
what was happening after umefungua mlango? Uliingia kwa sitting room alafu ukaingia kwa bedroom?
Yeah, it's the obvious. It's the obvious was happening.
Uliingia kwa sitting room alafu ukaenda kwa bedroom?
Yeah. Yeah, it's the obvious that was happening, yeah.
Venye ulimpata kwa hiyo bedroom na huyo boyfriend wake, what happened?
Yeah.
Hebu tuelezee.
So me I was like, wow. Nile, yeah, iliniuma. Yeah, iliniuma. It was painful.
Did you fight with this guy?
No, I can't fight. That's the one thing I'll never do. Fight for lale. Nikupiganie.
Ah.
Mi si mjinga kiasi ka hiyo.
Did she try to apologize?
Mi nilimwambia, I just told her point blank, eh? Imeisha, yani like it's over, yeah, it's over.
Na huyo kijana mwenye mwingine alisema nini?
Mi hakuongea, si he's guilty, they're all guilty.
Wait, but sasa because umesema ulimpata na boyfriend yake, huyu kijana alikuwa anajua uko in the picture?
I don't know, sijui kama
Because if he didn't know and he knew he was the only one, then I'm guessing nyi wawili mtahave kuongea at some point. Ndio pia yeye ajue we ni nani.
No. Mi dem kana dem si alikuwa anajua. So inaitwa what was going on, eh? Yeah, dem alikuwa anajua nini inaendelea. So mi sikuwa nataka ni explain it because you can't explain what I saw. She can't explain it. So it's hard to explain to the nigga.
So vitu zenye ulikuja nazo, ulirudi nazo ama uliziacha?
I have a sister anaweza valia hiyo top.
Aha. So ukapelekea sister yako?
Yeah, I have a kofia. I have a brother anaweza kunywa Del Monte. So yeah, it was never a loss.
Eh. So you just left that house hivyo tu?
Yeah. So it was, yeah, hiyo ndio character development mi nimepigwa. But I guess, yeah, nilifeel.
Wow.
Yeah, I felt it. But I was not on the losing side. I was not the one losing, yeah.
Kwa nini unasema hivyo? Ni yeye ndo alilose?
It's never the nigga who loses. Hiyo naweza waambia. For those who have been, because you never know what holds, okay, what the future holds, eh?
Why are you saying that? Eh, kama ni eh.
If she knew what the future was holding for me, I guess she will angefanya hivyo.
Na pia wewe, if you knew what the future was holding for her.
Yeah.
Because you cannot say ati sasa it's never a nigga who is losing, because pia nyinyi mnafanyia madem character development, so mwenye anafanya hivyo ndo mbaya.
Asa mi sijui, mwenye anafanya hivyo.
Yeah.
Because mi sijui, whosoever is losing, for me, it's how yeye ndio amelose.
Na
Because I never knew what the future was holding. But now I'm living bigger.
You're living big, you're bossing this town.
I am living big. Yeah. Then I was not. Yeah, then I was a broke motherfucker.
So right now, does she want to come back to you?
Yeah? Hata akajaribu aje. Haiwezi.
After your time venye ulitoka kwa hiyo nyumba yake, mliongea tena? Did she call you trying to explain things?
Mi akajaribu na call namba yake siwezi shika. Akajaribu na mtu mwingine nisikie ni yeye nakata.
Una hang up.
Yeah.
Wow.
Because we ni mtu mkubwa. You knew what you were doing. Yeah. It's like sahi, let's say your parents, either your mom cheats or your dad cheats.
Whoa.
And then you find out.
We, hiyo ni tricky.
Wanaweza kuambia hata kama it's their own thing.
Yeah.
Yeah. Can they explain to you that you know you're a kid, you can't understand hizi vitu huelewi? Wanaweza kuambia. So it's obvious like, yeah, itakuwa zile za ejo kenye umedo si poa.
Si poa.